Mambo haya matano hayawezi kumfikisha mwanamke kileleni. Ni muhimu sana kuweza kutambua kwamba wakati wa kufanya mapenzi kuna mambo ambayo kama utayafanya wewe mwanaume hayawezi kuweza kumfikisha kileleni, na ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba asilimia 90 ya wanaume hawafikishi wake zao kileleni kwa sababu ya mambo haya matano ambayo nitaweza kuyataja. Na ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba ikiwa utafanya mambo haya matano, haijalishi utafanya kwa mwanamke mke wako, haijalishi utachepuka, ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Jambo la kwanza, kumpapasa mwanamke kwa purukushani katika sehemu ambazo zinaleta hisia. Yaani unakuta mwanaume anapapasa mwanamke katika chuchu, anapapasa mwanaume katika kiuno kana kwamba yani anafukuzwa. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo haliwezi kumfikisha mwanamke kileleni ikiwa utampapasa katika sehemu ambazo zinaleta hisia kwa purukushani. Ni ngumu sana mwanamke kupata hisia ambazo zinaweza kupelekea akaweza kupata hisia ambazo zinaweza kupelekea aweze kufika kileleni. Na pia jambo la tatu ni kwamba kuingiza mwogo kana kwamba unafukuzwa. Yaani unakuta mwanaume anapoingiza mwogo ni kana kwamba anafukuzwa, anaingiza mwogo kama yani anafanya haraka haraka. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litafanya au ambalo huwa linafanya mwanamke asiweze kufikishwa kileleni. Kwa hiyo ikiwa utalifanya hili jambo ni kwamba sahau kumfikisha mwanamke kileleni. Na pia jambo la tatu, kunyonya kitumbua cha mwanamke kana kwamba unatafuna ndizi au karanga. Yaani unakuta mwanaume yaani badala ya kunyonya vizuri kitumbua cha mwanamke ananyonya kama vile anatafuna ndizi au karanga. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni ikiwa utalifanya. Na pia jambo la tatu, kupampu kama vile unalima. Unakuta mwanaume jinsi anavyopampu kama vile analima. Wala hamuonei huruma mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Na pia jambo lingine la mwisho kabisa, kumbadilisha staili mwanamke kana kwamba ni purukushani. Unakuta mwanaume anavyombadilisha mwanamke staili, yani kama vile wanagombana. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo haliwezi kumfanya mwanamke aweze kufikishwa kileleni, kwa sababu mwanamke kuweza kufika kileleni anahitaji kupata hisia zaidi. Lakini kama utakuwa unambadilisha mwanamke kana vile mnagombana, haiwezi kabisa kuweza kumfikisha kileleni. Nikukumbushe pia, kama unahitaji kuingia katika mahusiano sahihi, hususan pia katika swala la kufanya mapenzi sahihi, hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Na hiki kitabu pia kimeelezea kidogo mambo ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo endapo kama utakipata kitakusaidia sana uweze kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi, hususan pia katika swala la kufanya mapenzi. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Na baada ya kukinunua hiki kitabu nitakuelekeza namna ya kuweza kufanya mapenzi ili iweze kukusaidia. Hususan hiki kitabu kinawahusu wale ambao hawajafunga ndoa, kwa sababu kama utakuwa umeshafunga ndoa, endapo ukikisoma afu ukajikuta umekosea, unaweza kujikuta upo katika mtihani mgumu sana. Kwa hiyo nawashauri wale ambao hawajaingia katika ndoa waweze kununua hiki kitabu, kwa sababu lengo kubwa ni watu waweze kuingia katika ndoa sahihi ili waepuke kuingia katika matatizo. Kumbuka, sio kila mwanaume au sio kila mwanamke anafaa kuingia katika ndoa. Unatakiwa uweze kutambua hilo. Naitwa Isaac Kanyankole. Hakikisha unanicheki kwa namba 0713 7287 36 kama unahitaji kupata hiki kitabu. Lakini pia kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Utapata pia video za staili za mapenzi. Kama utahitaji pia ushauri, nicheki kwenye namba hiyo ya WhatsApp ambayo nimeweza kuitaja. Asante na karibu.